Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tunaendelea kisa cha Nabii Ibrahim na kazi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ujenzi wa Kaaba na kuchaguliwa kuwa ndio imam, bimaana kwamba kuwa ni mtume wa kuongoza watu kwa vile apendavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kazi kubwa aliyopewa, kwanza alipoambiwa aijenge Kaaba, ainue nguzo zake, anyanyue misingi ya ile nyumba, alqawaida base of something, chochote kile kwa cha chini, yani ndio msingi, yani maksudi hapa, au maguzo ya kuinua sawa sawa, inshallah. Maana min albaiti wa Ismailu awe namsaidia. Na kwa hivyo kama nilivyosema, Nabii Ibrahim alikuwa akipenda sana kuomba kwa Mola wake, hata alipopewa kitu anasema inna rabbi la samiu dua, hakika Mola wangu mlezi ni mwenye kusikia dua zetu na kutujibu. Na wakati anajenga, kama tulivyosema jana, anaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amali zake zikubaliwe, anaomba kabul min Allah, huku anajenga na huku anasema rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'u al-alim, mwenye kusikia vizuri na mwenye kujua kila kitu. Tunakuomba kwa ikhlasi ya Mola, hizi ibada zetu ikiwa hujaridhika nazo tuende wapi? Tukawa tumepotea, tutakuwa min al-khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Na sisi tunaichukua dua hii katika kuitumia sana baada ya sala zetu. Lazima tumwombe Mwenyezi Mungu kwamba sala yako uliyosali, amali yako njema uliyofanya, unaiombea ipate kabul, kukubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Hichi kipande kingine, lakini tunasema hichi kipande cha mwanzo cha dua tunapoiomba sana baada ya sala ni dua ambayo aliomba nani? Nabii Ibrahim wakati alipopewa jukumu la kujenga Kaaba. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Sio taqabbal tu, bali utufanye sisi nafsi zetu watu ambao hatufanyi jambo ila katika taa yako tu, tuna unyenyekevu kamili juu yako ya Mola, tumesalim amri yetu, tumewacha kila kitu ila kwa ajili ya kukutii wewe Mola. Rabbana waj'alna, na tujalie sisi wawili muslimaini laka, ni wenye kusalim amri kwako, ni wenye kuslimu kwako. Ma huwa maana alislam? Maana alistislam, kusalim amri kwa Mola wako, yani kutekeleza kila anachokwambia Allah, baina maamrisho na makatazo, senda kinyume naye, huwa alislam. Na ukitaka hasa islam bimaana nini? Qaul la ilaha illa Allah, na kukamilisha kwa Muhammad Rasulullah. Almuslim alladhi yaqul la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, sivyo? Muislamu ni mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tumepata wapi haya? Kwa njia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetumwa. Hatukubali, ikiwa tujakubali kwamba Muhammad Rasulullah, ina maana maneno yote aliyosema Muhammad tuyakubali pia, ina maana sio Islamu. Muislamu lazima waweke yote mawili haya. Kwa Muislamu unaishi sasa. Kwa Muislamu wakati Nabii Ibrahim alikuwa anaomba rabbana waj'alna muslimaini laka huwa sammakum muslimina min qabl, yeye ndiye alikuiteni Waislamu nyewe tokea kabla. Kwa hivyo Nabii Ibrahim kasulisha kauli Islamu, na ili kwa umma wote unaokuja baadaye wawe muslimin. Na taban kwa dini ya Mwenyezi Mungu kote istislam li amrillah, kuanzia Nuh, kuanzia nani, kina Idris na Saleh.
Na wote waliokuja kabla Ibrahim kanu mustaslimina lillah, lakini iliyokuja kwa wadhih na clear kabisa na kueleza kwamba Nabii Ibrahim ndiye aliyetuita kwa jina la Islam, huwa samakum almuslimina min qabl, yeye ndio alikuita muslimin. Kwa nini? Kwa sababu waliposema nini? Rabbana waj'alna muslimaini laka, tujalie sisi mimi na mwanangu Ismaili waliosalimu amri kwako, wenye kutekeleza kila kitu. Na maana la ilaha illa Allah kama tunavyosema Muhammad Rasulullah, naqiri kwa haki ya kwamba hakuna anastahiki kuabudiwa vilivyo na kwa haki hasa illa Allah. La ilaha ilaha la maabudun siwahu, la maabudun illa Allah, hakuna kuabudiwa ila nani? Illa Allah. Na kuabudiwa maana yake nini? Wewe utasema unaabudu Mwenyezi Mungu na kusali usali, unamdanganya Mungu wako eh? Kwa hivyo alibada manake istislam, kusalim amri, sam'an wa ta'a, na kutii, au sivyo? Na kutii manake kutekeleza kile nakupa amri, manake usali lazima usali, na ndio dalili ya kumjua huyu Muislamu si Muislamu. Unaona ingia msikitini akasali, au sio? Hii dalili ya kijujuu, lakini dalili hasa mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua nini dhawahir al-umur wa bawatinuha, mambo ya dhahiri na yaliyofichika Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Inna Allaha bima ta'maluna khabir, anafanya anajua vizuri. Kwa hivyo rabbana waj'alna muslimaini laka, lakini hajawa mchoyo akaombea hata dhuria yake, wa min dhurriyatina ummatan muslimatan lak. Yeye ndio alotuita Ibrahim kwa dua hii na dua nyinginezo na tujalie dhurriyatana, dhuria yangu mie na dhuria yake, yani mimi watoto wangu mmoja Ismail, dhuria yake ni dhuria yangu, lakini nitakuja kuja pata Isaka baadaye. Isaka atapata Yakubu na Yusuf na watoto wake wengine na mitume chungu zima, na hawa pia dhuria yangu, lakini Ismail na vizazi vyake wote wajalie waliosalimu amri kwako, na mimi pamoja na wengineo Isaka na wengine hawa wajalie pia waliosalimu amri kwako. Wa min dhurriyatina, na kwa dhuria wetu wote sisi wawili, yeye Ismail na wangu mie Ibrahim, ummatan muslimatan lak, jalia umma uliosalim amri kwako, waliosilimu wa arina manasikana. Mtume anamwomba Mola wake tufundishe namna gani pa kukuabudu, vitendo vya ibada manasikana, na tufundishe manasiki yetu, utuonyeshe njia za ibada zetu, njia gani za kupita. Kwa hiyo manasik ni ile mifumo ya kufanya ibada mbalimbali, kama unapokwenda hija sasa hivi manasik mbalimbali, manasik alhajj inaanzia nini? Kuvaa ihram, nia, kuvaa ihram, kutufu, tawafu, au sio? Sa'i baina safa wal marwa, au sio? Alwuqufu biarafa, almabitu bimina, rami aljamarat, kupita Muzdalifa. Hizi ndizo manasik za nini? Za alhaji. Ikipungua kitu kuna ila hapo. Umekosa kusimama Arafa, huna haji. Ukikosa kusimama Arafa, huna hija, umepotea, kwa sababu alhaju Arafa, hii hadithi ya Mtume, alhaju Arafa. Umepata Arafa, vingine vyote umepata. Umechelewa, hujawahi kupiga mawe, hujafanya nini, yote hivi unaweza kuvilipa kwa kuchinja, kafara yake unachinja, lakini vingine alhaji ukikosa Arafa ndio umekosa. Ndio tunaona watu wanakwenda kwa magari, wanatoka tarehe 8 bwana, watu wako tarehe 8 Mina, wako Mina wanangojea asubuhi tarehe 9 wataharaka waende zao wapi? Waende zao Arafa. Watu wanatoka nchini kwao huko, nchi zilizokuwa karibu na Saudi Arabia, wanakwenda moja kwa moja, wanaita haji sari, haji haraka haraka, moja kwa moja wanatoka tarehe 7 usiku, tarehe 8 nzima wako njiani, tarehe 9 mchana mchana, huo apata dakika 10 katika Arafa, kisha ipata haji robo saa akipata katika Arafa, anategea bwana. Watu wakuja tokea alfajiri na asubuhi, wanakuja saa za mwisho mwisho, ndio dakika ipata. Mtume sasa akasema alhajju nini? Arafa. Mtu kiwahi haji ni kupata Arafa. Kwa hiyo watu wako wanakwenda Mpaka tarehe 7 wako makazini mwao, wanapiga moto gari au wanapanda ndege mara moja, wanafika kule tarehe 8 9, huyo kahudhuria Arafa, katoka Arafa kenda nini, karudi zake katika kupitia Muzdalifa. Usiku ule akasali maghrib na Isha, akaingia zake Mina, akaja siku ya pili akakata nywele, akachinja, akaenda akafanya tawafu lifadha, tawafu ya wale waliofanya muta, kwa sababu kuna aina za hija. Kuna aina ngapi? Kuna ya mwanzo kuchanganya mbili pamoja, qiran, nachanganya umra na haji pamoja kwa nia moja, basi ukishavaa wewe ndio huvui tena. Wale wanaofanya umra na haji kwa tamattu wanapata raha ndani yake kutamata, wanafanya umra yote kamili baina kuvaa ihramu na kwenda tawafu na kufanya sa'i Safa al-Marwa na kukata nywele, kunywa maji na kusali rakaa mbili baada ya tawafu, katika nini makamu Ibrahim, na kunywa maji ya Zamzam na tawafu Safa al-Marwa, sa'i baina Safa al-Marwa mara 7, alafu kisha kakata nywele, umra imekwisha, umra imekwisha. Kwa hivyo unatakiwa ufanye haji na umra. Sasa wanavua zile nguo wanangojea tarehe 8. Tarehe 8 hiyo tarwiya anaita. Tarehe 8 ile wanavaa tena ihram kwa ajili ya nini? Kuanza kile kitendo cha hija yenyewe. Umra mshaitoa. Sasa hija ile kama anafanya tarehe 9 ile, tarehe 8 anakwenda kukaa Mina tu, almabit bimina. Wanakaa Mina, wanalala pale. Asubuhi yake wakienda zao wakielekea katika Arafa, wanaipata ile haji yenyewe. Wakirudi wanapita nini? Wanasali maghrib na Isha Muzdalifa, ikisha baadaye wanarudi zao Mina kwa vitendo vya siku tatu, kupiga mawe siku ya kwanza na pili na tatu, na kuchinja na kukata nywele. Hata tena hapo unaweza ukishachinja ukishakata nywele unaweza ukavua zile nguo za ihramu ukavaa nguo za desturi, unatahallal na hizi, lakini bado hija hujatoka nayo, bado kuna mawe ya siku tatu kupiga au siku mbili. Kwa hivyo inategemea haji gani unafanya. Sasa wale ambao waliofanya tamattu mbili pamoja, wakaifanya umra mwanzo kabla tarehe 8, akatoa zile nguo za ihram, wao tena wanakwenda zao ile siku ya tarehe 10 lazima wakafanya tawafu lifadha. Tawafu yao ndio ya haji na kwa ile. Kwa wale wengine ambao wanachanganya pamoja, tawafu ya mwanzo ndio hiyo hiyo, hawavui nguo. Wanachanganya, wanafanya nini? Wanafanya pamoja qiran, haji ya qiran namna tatu ziko. Qiran inakuwa wao wakishavaa zile nguo zao wakaelekea Makka, khalas muharram kwa kila jambo lilokatazwa katika ukiwa na ihram. Usipige, usiwinde, usifanye nini, usichinje, usimwingilie mkeo, mambo yote yale ambayo nini ukatazwa. Watu bwana wengine jinsi wanavyoiwahi ile tokea mwanzo wa Shawwal ile inamalizika Shawwal. Ikishamalizika sikukuu tu ya Ramadhani, sikukuu ikisha tu ikiingia baada ya sikukuu siku ya pili Shawwal ile, خلاص inaanza wakati wa hija ushaingia. Watu toka mwanzo wa mwezi wa Shawwal wanakwenda zao, wanavaa zile, wanarudia qiran mbili pamoja, wanajifunga katika miezi miwili na siku 10 zile na nguo zao. Basi hiyo ndo haji, ndo haji hasa hiyo. Siku 70 wanakaa 69 katika nini? Katika iko katika mazingira ya kihaji. Sababu zake kubwa, subra yake kubwa, vitendo vyake vikubwa, ajili yake kubwa. Hiyo ndo haji ya qiran. Ama wengine wanafanya ifrad, wanafanya mara chungu zima umra. Kwa hivyo ifrad haji peke yake, wanakwenda basi kwa tarehe 9 wanakaa Arafa, alafu baadaye wanakamilisha vilobakia baina kuchinja na kukata nywele na kupiga mawe siku tatu rami jamarat ila akhiri. Sasa tunazungumza, tuendelee katika manasik. Neno manasik bi maana nini? Zile amali za haji, kuanzia tawafu kwenda baina Safa na Marwa, mbio sio mbio, kukazana, na kuna sehemu harwala jogging kidogo, au sio? Alafu tena mara 7, alafu kata nywele, alafu kisha baadaye, kisha hiyo ndo kukaa Mina, kwenda Arafa, kurudi, alafu usiku ule na kurusha mawe.
Na tawafu ifadha. Hizi zote hizi ni zinaitwa manasik alhajj. Manasik. Lakini pia neno manasik limechukua maana kubwa zaidi kwamba manasik ni amali zote za ibada, manasik amali zozote ya ibada. Lakini kwa kuwa manasik imetumika hasa katika Qur'ani, katika surati al-Hajj, manasik bi maana vile vitendo vya hija. Wa arina manasikana, na ikiwa yeye hapa kasema hapa tafsiri asema tuonyeshe njia za ibada yetu, wa arina manasikana, yeye anajenga nini? Al-Kaaba ya mwanasio. Halafu kisha anasema tuonyeshe manasik na vitendo vyenye kuhusu amali za Kaaba. Kwa hivyo unaweza kusema kwa upande maana ya number 1 kwamba manasik ya vitendo vya hija tuonyeshe, ambaye awejenga maliza. Tupokuwa tayari tutakwambia uite watu, waadhin fi nasi bil haji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Wewe basi waite tu watu, wanadi waite waambie njoni, waadhin fi nasi bil haji, kwamba njoni hija, tokea aliposema Nabii Ibrahim, na hija ndio inatekelezwa kila mwaka mpaka kiyama saa insha Allah. Kwa hivyo arina manasikana watub alaina, na utusamehe, innaka anta tawwabur rahim. Alafu tukasema pia kwamba Nabii Ibrahim alimwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam utume kwa kuomba kusema rabbana wab'ath fihim rasulan, ewe Mola na watoe au waletee fihim, kutokana na wao hawa, yani Ismail. Ismail bado mdogo, miaka 14, atakuja kuoa. Akishakuoa atabakia pale pale Maka na vizazi vyake vitaendelea. Kwa hivyo wab'ath, mlete mtume, ib'ath rasulan, mlete kutoka kwa huyu mwanangu Ismail alinisaidia kujenga hapa, mshahara wake mpe, tabu yake jasho lake mjalie awe katika wao apate mtume. Ndio nani huyo? Sallu ala nabii Allahumma salli alayhi. Hii ni da'wat Ibrahim special, kamwombea kijukuu chake kirembwe chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wab'ath fihim rasulan. Na subhanallah, ni dua hii ya kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yeye hajaomba kwamba aje mtu aitwe Muhammad, akaomba kwamba katika vizazi vya mwanangu Ismail watoe mitume ndani yake, lakini ombi lilokubaliwa moja tu, mtume mmoja. Lakini kwa wanawe huku wadhuriyatana ummatan muslimatan lak, wamejaliwa watu wenye kusalimu amri na kutii waumini na alafu pia wakapewa mitume wengi kutokana na Ishaq. Mtoto wa pili Ishaq ni mtoto wa Bibi Sara, na Sara ndio mkewe official wa mwanzo. Hajar ni mke ambaye alipewa mtumwa zawadi kutoka Misri. Bibi Sara akaambia la, unaweza kumuoa, akawa mkeo. Mkeo, na bahati akapata mtoto kutokana na Hajar, akamwita Ismail. Na mtoto huyu amekaa miaka 13 au 14 hasabu riwaya mbalimbali, ndio akaja Bibi Sara kubashiriwa naye atapata mtoto na umwite Ishaq. Wa min warai Ishaq Yaqub, na baada ya Ishaq atapata naye mtoto aimwite nini? Yaqub. Na dua hii tena kaombea, yatlu alaihim wa yab'ath fihim rasulan minhum, miongoni mwao watoto wake Ismail, yatlu alaihim, akiwasomea ayatika, aya zako. Ndio hii sasa Qurani, wakisoma ayatika, wa yuallimuhum alkitaba, na wakiwafundisha kitaba ndio Qurani, walhikma, kama wanavyosema mambo ya hikma ya namna gani vya kumwabudu Allah vilivyo, ndio maana hikma. Waman yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira, kama unavyokuja katika Al-Baqara mbele. Na anayepewa hikma basi amepewa khairi nyingi sana, kwa sababu hikma ni kuweza kutasarraf vilivyo katika situation mbalimbali, namna gani vya kutasarraf katika situation, katika hali mbalimbali, Ukatasarraf vilivyo hasa. Hiyo ndio maana hikma, kila kitu kakiweka pahala pake, ndio maana hikma. Wal hikma, kila kitu kitaka pahala pake ikiwa utatekeleza maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akasema alhikma ahadithi rasul sallallahu alaihi wasallam, hadithi zake ni hikma, alkitaba wa Quran wal hikma, hadithi za Mtume, maelekezo ya Mtume, nini fanya nini usifanye, kitendo, akwali zake wa afali zake, fiili zake, vitendo vyake, kauli zake, awamiri zake, nawahi zake, makatazo yake, maamrisho yake, haya yote katika hikma, eh? Wallahu a'lam, eh? Wa nini walhikmata wayuzakihim, na wapate nini? Kuwatakasa. Innaka anta al-azizul hakim, hakika wewe Mola ni mwenye nguvu isiyokuwa na kifani, isiyokuwa na mfano, mwenye nguvu kabisa za ukamilifu, lakini wakati huo alhakim, mwenye hikma kubwa sana. Alafu Mwenyezi Mungu anasema kwamba huyu Nabii Ibrahimu na hivi dua anazoziomba ni mnyenyekevu na mtiifu, hata kaitwa Khalilullah Ibrahim, kipenzi cha Allah, kipenzi cha Allah Ibrahim. Na Mwenyezi Mungu anatuambia waman yarghabu an millati Ibrahima, nani huyo anayeweza? Yarghabu an, yarghabu fi kupenda, yarghabu an kuchukia, an na fi imebadilisha maana kabisa. Raghba, yarghabu, utizame nini nafuatia. Ikiwa an basi unachukia, hutaki. Fi unapenda, una hamu nacho jambo. Yarghabu fi hadha. Waman yarghabu an millati Ibrahima, yoyote ambaye anayechukia asipende asifuate millati Ibrahim, basi amekuwa kama mpumbavu. Faqad safia nafsa, amejifanya nafsi yake safihi, mpumbavu, eh? Na hata kule imekuja nani na babake Nabii Ibrahim alipokuwa wana katika Surat Maryam, na Nabii Ibrahim anamwambia baba, wacha kutengeneza masanamu, wacha kuabudu, imerejea ilmu, imerejea ujuzi, yani kapewa utume, mwamini Mungu mmoja, acha kufanya hayo. Akaambia, naogopa asije kupata adhabu ataka kugusa ukawa min ashabu nar. Kila alichokisema yule hataki baba mtu. Alafu mwisho akaambia, araghibun anta an millati ya Ibrahim, raghibun an, unachukia wewe mila yetu kuabudu masanamu? Ndio akaambia ondoka, bora sikuone, hujurni malia, ondoka kabisa, kikuona nitakutia adabu. Kwa hivyo akasema sawfa astaghfiru laka rabbi, nitakuombea dua kwa Mola wangu. Walakini falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillah tabarra'a minhu, alipojua kwamba huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu, huyu babake Ibrahim, basi Nabii Ibrahim akajitoa misimu, wewe na vitendo vyako mwenyewe, eh, akajitoa, amefanya bari, mimi simo, tabarra minhu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema man yarghabu an millati Ibrahim, yoyote ambaye atajitenga na mila ya Ibrahim asifuate, akawa hapendi, basi huyu mtu atakuwa ila masafi ya nafsi, atakuwa mtu yule ambaye kajitia upumbavu nafsi yake. Walaqad, anasema walaqad istafainahu fi dunya, na kwa hakika sisi istifaa kuteuliwa, istifaa kutakaswa, kufanywa safi, istifaa safi, kusafishwa, kuteuliwa, maanake maana mbili, neno moja lina maana mbili, zote maana mutakariba. Walaqad istafainahu fi dunya, tumemsafisha na tumemteua kuwa mtume, au sio? Walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati la min as-salihin, akhira min as-salihin, miongoni mwa salihin. Na duniani tumemchagua wewe ndio kiongozi imama, kwamba inni jailuka fi nnasi imama, amechaguliwa sio? Inna Allaha astafaki wa taharaki wastafaki ala nisai alalamina, katika sura Al-Imran anaambiwa Bibi Maryam, inna Allaha, hakika Allah astafaki, astafaki nini? Amekusafisha. Moja moja amekusafisha, amekutahirisha. Istafaki maa tathhir wa taharaki, na amekutahirisha, amekusafisha, amekusafisha na amekutahirisha. Wastafaki ala nisai alamin, na amekuchagua miongoni mwa wanawake wote Nisaa alalamina mpaka kiyama saa. Wewe umepewa kazi ya Bibi Mariamu, ni kazi nzito, kazi nizae bila mume, watu wataniambia nini? Na watu nini? Afaf batul, albatul ya nini? Anaificha na kuzuia ni hii heshima yake. Hata akitajua jambo anakuwa anakasirika, ana khiari kufa. Bora ningelikuwa ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, ya laiti ningelikuwa nimekufa kabla hapa nikawa ni katika watu waliosauliwa sauliwa kabisa. Nende na mwanangu yule mzaa Isa mbele ya watu watasema nini? Ambia subiri tu Mariamu, wewe usiseme chochote, mwache mwenyewe atakutetea wewe. Onyesha tu kidogo kidole basi, watakwambia wewe mwanamke, ya Maria, umetoka naye mtoto, anna laki hadha. Astaghfirullah, hii katika chakula. Anaambia Mariamu, umemtoa mtoto wapi? Makana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghia, hala haja babako mtu mwovu wala haja mamako mahasharati wala mwenye nini. Wewe umepata wapi sifa hizi? Familia hii ya ukhta Haruna, katika Haruna, yani katika watu wasafi, watu watakatifu waliotakaswa na Mwenyezi Mungu. Ya ukhta Haruna, yani dada Haruna, unaweza kufanya kutuletea mtoto hapa? Funga mdomo, kabla usimsemeze yote. Fa asharat ilai, basi kaonyesha kidole. Vipi tutamsemeza mtoto? Makana fil mahdi sabia, mtoto katika kitanda chake kidogo, katika kinini chake beba mtoto mdogo, vipi tutamsemesha? Kwani ngojea atajibiwe hapo pale. Kasema inni Abdullah. Pale pale kasema Isa, katika waliosema wachanga mmoja ni Isa, na ndo kwanza kabebwa na mamake, anamtetea mamake mbele za watu naye mchanga. Inni Abdullah atani alkitaba wajaalani nabiyya wajaalani mubarakan haithuma kuntu wausani bisalati wazakati. Katoa habari zote pale. Ndio kitu cha mwanzo anasema kwamba tena naambia mpaka siku ya Kiyama, kila anayenifanya mimi Mungu, mimi Abdullah. Kauli ya mwanzo mimi mja Mwenyezi Mungu, sio mtoto wa Mungu. Na swala hilo, jawabu hili bado tuamo Wakristo katika nini? Katika kuamini kwamba Isa ni mtoto wa Mungu, Isa mtoto wa Mungu, na yeye mwenyewe akasema ni Abdullah, au sio? Kwa hivyo sasa tukirudi masala ya kwamba Nabii Ibrahim na Mwenyezi Mungu namna alivyomchagua na kumpa utume na akasema kwamba yeye amemchagua duniani na akhera min salihin. Kwa nini? Kwa sababu idh qala lahu rabbuhu aslim, alimwambia tu Mola wake silimu, salim amri kwangu. Qala, hapo hapo akasema aslamtu li rabbil alamin, nimejisalimisha mbele ya Mola wangu, Mola wa viumbe vyote. Qala aslamtu li rabbil alamin. Na Nabii Ibrahim katika namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtakasa Nabii Ibrahim na akampa majukumu ya kukataa na kupinga kile anachokiabudu kaumu yake. Mwenyezi Mungu amemfundisha na amempa moyo mkubwa sana wa kuweza kukabiliana na watu wajeuri kweli, kuanzia babake na watu wake, kaumu yote, lakini yeye moyo wake ulikuwa msafi, hauna ushirikina ndani yake. Mwenyezi Mungu anasema idh jaa rabbahu biqalbin salim, amekuja kwa Mola wake kwa moyo uliokuwa mzima usiokuwa na madhara ya ushirikina wala madhara yote yale mengine ya kufuru ya kumpeleka motoni. Qalbin salim, ule moyo uliompokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukastahiki radhi za Mwenyezi Mungu na ukastahiki pepo. Alipomwambia babake, qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun, nini mnaabudu nyinyi? Aifkan alihatan duna Allahi turidun, kwa kuzua tu mnataka miungu mingine badala ya Allah, badala ya kumwabudu Allah mnakaa bilifk ya uongo ya uzushi tu, miungu yenu ya uongo ya masanamu haya. Fama dhannukum birabbil alamin, hebu niambieni nyinyi mnadhani nini kuhusu Mola mkuu, Mola wa ulimwengu wote aliumba kila kitu. Ma dhannukum, hata nyinyi mnakaa mnaabudu masanamu haya. Fama dhannukum birabbil alamin. Halafu wengine katika wao walikuwa wanaabudu nyota, wanaabudu vitu kama hivi pia. Halafu anasema katika surati Safati tunasoma sasa hivi, fanadhara nadhratan fi nujum, akatazama upande wa nyota kule, faqala, akasema nini? Inni saqim, mimi ni mgonjwa.
Inni saqim. Kwa hivyo jamaa wakamwacha wakampa kisogo, kwa sababu walikuwa wanatoka nje ya mji kwa ajili ya kwenda kufanya ibada zao za kufuru na ushirikina. Kwa hivyo yeye akasema mimi mgonjwa, siwezi kwenda. Fatawallau anhu mudbirin, naye wakamwacha wakampa kisogo, wakenda zao kwenye ibada zao. Huku tena ndio walipoingilia masanamu, wakenda kuyavunja vunja, ni mgonjwa ili asiende nao, wanaondoka tu, wanageuka wale, kaingilia masanamu. Faragha ila alihatihim faqala, alipoingia akaiendea miungu yao, akaambia ala taakulun, hii chakula, hebu njoni kuleni. Hamtaki kula? Basi masanamu itakula nini eh? Malakum la tantiqun, mbona hivi nyie, mbona hamsemi, hamnijibu? Faragha alaihim darban bilyamin, kisha akaigeukia kuipiga kwa mkono wa kulia moja baada moja mpaka akavunja masanamu yote eh? Faaqbalu ilayhi yazifun, basi wakamjia upesi upesi. Qala atabuduna ma tanhitun, walipokuja anarudi baada ya vipi, nani kama man faala hadha biahliyatina, nani amefanya hivi katika sura Shuara kule, na hapa ingine inatajwa katika sura Safat, nani aliyefanya na miungu yetu hii? Faaqbalu ilayhi yazifun qala atabuduna ma tanhitun, mnaabudu vile vitu mnavyovichonga wenyewe kwa mikono yenu eh? Wallahu khalaqakum wama ta'malun, na ilhali Mwenyezi Mungu ndo aliyekuumbeni, kwa nini hamwabudu aliyekuumbeni? Na yote mnayofanya haya Mwenyezi Mungu amekupeni nguvu. Qalu ibnu lahu bunyanan faalquhu fil jahim, mjengeni jengo huyu kubwa awe juu huko, alafu avurumishwe katika moto, moto mkali umekokwa. Farada bihi kaidan, faaradu wao wote, faaradu bihi kumfanyia yeye huyu Nabii Ibrahim kaidan, kedi zao, mbinu zao, vitimbi vyao. Fajaalnahumul asfalin, tukawafanya wao ndio wa chini kabisa, kazi yao bure. Wa yeye akasema waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin, nakwenda kwa muda wangu asa akaniongoa. Ndio alipoomba rabbi habli min as-salihin, na kule akasema tukamjalia min as-salihin wa fil akhirati min as-salihin, kwa sababu kaomba rabbi habli min as-salihin. Hii habli habli anaipenda sana Nabii Ibrahim. Kule akasema Rabbana, anasema amemjalia watoto wawili ala al-kibari, alhamdulillah alladhi wahaba li hiba alladhi wahaba li ala al-kibari Ismail Ishaq inna rabbi la samiu du'a. Na hapa sasa rabbi habli, nipe hiba, nitunze, nipe, nitunikie, rabbi habli min as-salihina, aliye miongoni mwa watenda mema. Habli, nipe. Na hiba hapa sehemu kubwa imeeleza katika nini? Katika kupewa mtoto. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Na hapa pia akasema alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibar, yote uzima wangu amenipa Ismail Ishaq. Kwa hivyo huwa Allah yahabu, anamtunza tu mtu, anamtunikia tu, lakini sio hodari wa mtu akisema tazama watoto wangu, sura yangu, tazama watoto wangu hivyo wazuri. Ni wewe Mwenyezi Mungu ndio alikuwa hiba kutoka kwa Mwenyezi Mungu akakujalia kuweza kupata watoto, akitaka atakufanya tasa, waj'al man yashau aqima. Kwa hivyo mtu hana hodari wala sijisifu mtu, hili jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi aliposema hivyo rabbi habli min as-salihin, ikawafaa katika kuomba dua hii, fabasharnahu bighulamin halim, fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria mtoto alikuwa mpole. Kinachotokea hapa ni kwamba nini? Alipofika umri wa miaka 13, 14 hiyo, falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami an yadhbahuk. Hapa ndio alipomjia ndoto, akamwambia mwanawe sa'ya hapa baina Safa wal Marwa. Hizi mambo Nabii Ibrahim wewe utakuta zote alaka nyingi na Makka. Alipofika naye kaambia, mimi ninakuona katika usingizi, nimeota kwamba mimi nakuchinja, fanzur madha tara, tazama unaonaje?
Salih wa ibnu salih, watoto wema na wenyewe mwema imani, na bado hajapewa utume, mdogo bado hapa. Anzur madha tara, tizama, unasema unaonaje, nini rai yako? Qala ya abati if'al ma tu'mar, e babangu fanya unavyoamrishwa. Mtoto mdogo lakini ana ilmu kubwa, anajua kwamba ru'yat al-anbiya haq, ni kweli, lianna shaitan la yatamathalu bihi, shetani hawezi kuwaingilia mitume akawadanganya kwa ndoto za uongo, eh. Kwa hivyo akaamba ya abati fa'al ma tu'mar, e babangu fanya ulichoamrishwa, satajiduni insha Allahu min as-sabirin, mtaniona insha Allah miongoni mwa wenye kusubiri. Natosha kwa leo hapa, biadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.